Mke ni shepu, tabia utajifunza yangu. Nikiona kishundu roho yangu kwatu. Haya ndiyo maajabu ya Mungu. Vumi Kishundu, minapenda kishundu.
Nimekuita mwanangu Abdul, tafutia mchumba,
Mchumba tena mama? Mchumba gani huyo?
binti mzuri, ana adabu, familia yao pia ina heshima, ina adabu.
Basi sawa, hakuna shida. Asili ni jambo la heri. Jambo la heri kama wanitafutia mchumba mie.
Utamleta jioni uje umuone, ila usiniangushe. Umri wako umeshafika mwanangu kuoa. Mwanangu usiniangushe, ushafikia kuoa tayari.
Siwezi hata nikakuangusha mama. Sawa, hakuna shida.
Basi sawa, inshallah, inshallah, inshallah.
Haya.
Raha ya mwanamke ni shepu, tabia utajifunza yangu.
Ndio hapa napakumbuka vizuri, ndio hapa.
Kaa hapo kwanza, keti hapo.
Kaa hapa jamani. Huyo mchumba yupo?
Odi Abduli,
Anaitwa Abduli. Abduli Azizi, toka nje nimekuja. Ubavu wangu.
karibu mwanangu.
Bwana mwenyewe ndio huyu ana viwasa kama vile anaendesha pikipiki, wanaweka miguu hivi.
Atulia basi mwanangu, na wewe taratibu, na wewe utulie basi kwanza. Mbona mambo yenyewe unataka kuyamwaga kabla hata hayajawa?
Basi ngoja ni nyamaze kidogo. Nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Ujikwai.
Kuna bi mkubwa umeniletea vichekesho hapa.
Mwanangu, tusameheane pengine. Mwanangu Abduli, huyu ndio mchumba nimekuambia.
Ndio mchumba ulionieleza kwa utaniletea.
Ndio mimi hapa. Naitwa Habiba Uozo. Sina baya, sijarogwa.
Familia yake nzuri.
Na kwetu pazuri napokuambia, nakwambia kwanza mimi ukishanioa, mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Kwanza niko field. Nimefungwa na maganda yangu. Yaani wewe ndo utakuwa wa kwanza. Sina baya Habiba Uozo. Sio shida zangu ishavuka huko. Wewe jikwai.
Sawa, mchumba nimemuona. Bi mkubwa, labda nikuvute pembeni kidogo tuongee.
Masuala ya kutetana tena.
Sasa hapa usije ukaniangusha mimi, babako nitakuja kumwambia.
Tusome pembeni tuongee, maana ungalanda sio mchumba.
Haya,
Bi mkubwa, yule mchumba mimi nimemuona.
ndio mwanangu.
Sio mbaya, ni mzuri, lakini changamoto ye kwamba hana vitu vyangu.
Vitu gani?
Kuna vile vitu vyangu ambavyo mimi kama mtoto wa kiume mwanaume hana, kiume ndo navitaka awe navyo.
Vitu gani?
Yaani vitu vyangu sio mtu yuko hivi.
Huyu mwanangu nataka mtu wa hivi
Sisi ndio vitu vyetu sio wanaume eh? Eh? Sasa nataka mwanamke mwenye vitu vyangu, kama ni tabia tutaelekezana ndani.
makubwa. Mungu anisamehe.
Cha mtu hata shepu hana. Kubwa bwana. Mimi nenda zangu kijiweni hapo.
Nisamehe basi mwanangu.
Nenda zangu kijiweni.
Inshallah tuonana baadaye.
Yaani leo nimekuta nyumbani leo. Bi mkubwa kanitafutia mchumba.
Umetafutia chumba cha kupanga au umetafutia mchumba umefukuzwa nyumbani kwenu?
Tafutia mwanamke wa kumuoa.
Nikajua chumba. Kwa hiyo bado uko kwenye ile kani ya kutafutiwa mwanamke na mama yako.
Nimemkataa sasa. Nimemkataa sasa huyo mwanamke yenyewe. Huyo mwanamke hata vitu vyangu vile hana.
Wewe ndio mtoto wa mama, mamako siku wewe ndio mtoto wako wa kwanza kabisa, kama mtoto wa nani, ndio maana mpaka mke anatafutiwa.
Ulijuaje? Mimi last born hivyo.
Kumbe last born ndio nini?
Last born mimi. Sio nzito yule mwanamke vitu vyangu vile hana.
Wewe unataka vitu gani hasa?
Nataka vitu vyangu wewe.
Ah, vitu gani ushavijua? Anapenda yeye mizigo ambayo yaani hata kwenye magari madogo ipande, anataka mizigo mikubwa ya magari makubwa. Ya mizigo ndio anataka yeye.
Muona huyo anataka ile mibonge.
Anataka ile migari mikubwa, misamitera, mifuso ndo anaitaka yeye.
Ile ndo anayo. Hana vitu vyangu vile, vitu vyangu navyovitaka vile hana. Nataka mwanamke awe na vitu vyangu bwana. Unaletea mwanamke shepu mshumaa.
Kwa hiyo mtiaesha mshumaa.
Mimi sasa shepu mshumaa.
Yupo bado yupo, kama mtaki hata uniunganishe naye nipige pasi.
Kwa hiyo ndio vitu vyako hivi.
Ambaye niambie kitu kuhusu watu wakomaa komaa ambao hawana shepo wamepigishwa pigishwa nyuma pasi. Hayo ndio vitu vyangu. Niunganishe naye.
Nikuunganishe naye.
Minapenda kishundu, Vumi kishundu, ona alivyoumbwa na Mungu. Vumi kishundu, minapenda kishundu, Vumi kishundu, ona alivyoumbwa na Mungu.
Umeona vitu? Sufuria. Vile ndio vitu vyangu mie vile. Niache mie.
Sasa mbona
Ndio vitu vyangu vile. Niache mie.
Huyu nitamtosa huyu.
huyu anatafuta magonjwa?
Huyu tunamtosa kwa magonjwa.
Huyu anaenda kupata UTI, UTI sugu ile.
Vile pale unakuta kumejaa mauti hai. Umeona?
Samahani kwanza kwa kusimamisha.
Bila samani.
Kwanza nikuulize, waitwa nani wewe?
Mimi naitwa Vumi.
Ah, mashallah, kumbe waitwa Vumi. Sasa mimi naomba nikuongeze jina lingine. Nisikuite Vumi peke yake.
Mhm.
Mimi naomba nikuite Vumi Kishundu. Mara mtoto umejaliwa wewe.
Haya bwana,
Hebu zunguka kidogo. Mashallah, vitu vyangu kabisa hivi.
ila wewe hujaniambia unaitwa nani?
Mie naitwa Abduli.
Okay.
Abduli. Sasa naomba namba zangu, nakwenda kumwambia mama leo kwamba nimepata mchumba.
Sawa.
Namba 06 78 48 88 01.
06 78 48 88 01.
Ndio namba hiyo.
Yeah.
Mashallah kabisa. Mimi nitakupigia. Haki ya Mungu, sasa hivi napenda kumwambia mama wewe nakuoa mtoto nzuri.
Haya sawa.
Hiki nini tena? Kumbe umeweka kipindi bwana. Mashallah, nilijua dudu.
Haya sawa, mimi naenda.
Basi sawa.
Ah, bye.
Mtoto ana vitu vyangu kabisa. Vitu vyangu kabisa. Yaani ana vitu vyangu kabisa. Abduli wewe, Mungu akupenda.
Minapenda kishundu,
Labda Musa ugaisuni.
Kidogo kesho tunaamsha. Mwenzangu, maisha yenyewe sasa hivi bila kuanzisha biashara changamoto, lazima tuamshe mwenyewe. Bado sijaanza, nasubiria kidogo, lazima niende, maana mtu kutoka kwa sababu tuna maisha vizuri. Ndio hivyo.
Wakuolewa utakuwa wewe.
Zangu kijana kimekupauka kaa unaoga nje, huna mbele huna nyuma, hujulikani kulia wala kushoto, unashanga. Wenzetu nalingia TV za choga, nalingia flat screen, una mama wewe.
Wigi lake basi kaliokota dampo, wenzao wamelitupa, yeye analichukua anavaa.
Hivyo viatu vyake vyote sasa sijui kaviokotea wapi.
Kongwe kama tunda la ukuu. Akutake wanaume zako siku hizi wanapenda wenye vishundu, wewe kishundu huna dada, akutake nani? Wawe nani?
Inatosha jamani. Kwa hiyo mna kazi ya kusimanga watu tu wanaopita eti wako leo watakuwa mara wigi lake sijui kishundu. Haya, ni hapo kati yenu aliolewa nani? Atoke mbele atambe na mkubwa huyo mjikwai. Ai, hamna hata haya wala mjui vibaya. Haya, wewe unamsimanga mimi. Wewe si ndio umeachika hapa juzi talaka nginja kichwa mtaa mzima watu wanajua makubwa.
Hata kama nimeachika hata nina fani yangu ndo nasuka nywele hapa, wewe una fani gani? Watangaza ndoa kuolewa kwenyewe uolewe.
Kwani yangu mimi kudanga hicho hicho mnachotaka.
Wamedanga wameachwa.
Kwa nini mnataka? Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
nikiona kishundu roho yangu kwatu. Haya ndiyo maajabu ya Mungu. Vumi Kishundu.
Bi mkubwa huyo.
Hey, wao mwanangu. Wao. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nimekuja na furaha
Furaha gani tena mwanangu? Maana unanifanya mpaka niache kuosha vyombo.
Leo nimepata yule mwanamke mwenye vitu vyangu sasa.
Umepata mwanamke mwanangu? Mapema hii?
Nimempata huyo mwanamke, umeona? Yaani huyu mwanamke akijikuna anajikunia huku mbali kabisa, sio kama yule aliyoniletea wewe, anajikunia hapa. Mwanamke ana vitu vyangu huyo, nitakuletea mama yangu kesho sijui.
Mlete nimuone hata leo.
Mtoto akitembea utatamani atembee zaidi. Nitakuletea.
Inshallah mlete.
Nitakuletea mkubwa muone huyo mtoto.
Mlete nimuone.
Kuletea.
Basi inshallah.
Raha ya mwanamke ni shepu, tabia utajifunza yangu. Nikiona kishundu roho yangu kwatu. Haya ndiyo maajabu ya Mungu. Vumi Kishundu, minapenda kishundu.
Karibu mwanangu.
Subiri, subiri. Mama, si umeona sasa? Yaani vile vitu vyangu nilivyokuwa nakwambia ndo hivi. Mbona mambo hayo? Ni mkubwa huyu ndo ule mwanamke niliokuwa nimekwambia hana vitu vyangu, ndo huyu sasa. Yaani hivi ndo vitu vyangu vile nilivyokuwa nakwambia.
Kwa hiyo huyu ndo chaguo lako mwanangu.
Ndo chaguo langu huyu mwanangu. Kama zile nyimbo anazoimba, huyo ndo chaguo lako. Ndo huyu sasa chaguo langu. Unaona mtoto huyo? Kwanza mtoto sura sura.
Ni mwanangu, mimi nimekuruhusu.
Hakuna shida. Hebu mwambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Vumi.
Umeona jina hilo?
Huko kule.
Umeona? Anaitwa Vumi.
Jina zuri.
Sasa mimi nimeongezea huko mbele. Anaitwa Vumi Kishundu.
Jina endana na jina lake mwanangu.
Si unaona hata alivyokaa kwenye kigoda. Vitu vimeenda kwa nyuma.
Naona mwanangu mpaka kigoda akionekana.
Umeona vitu vyote vimejaa, vimetokelezea huko.
Mashallah.
Unaona sasa?
Basi mimi nimekuruhusu.
Haya hakuna shida.
Vumi Kishundu, ona alivyoumbwa na Mungu.
Sasa yale masotojo si kama kawaida
Yale wali nazi, maharage nazi yale.
Yapo kidogo lakini inabidi uongezee, maana wewe kwa kula ukiingia unakula, ukitoka ndio unaulizia ulizia makuraji.
Basi nitafanya vitu nitakuja nayo.
Minapenda kishundu.
Yaani watoto wa siku hizi. Mwanamke alomtafutia mimi kamkataa, kaenda kujitafuta mwanamke hilo mpaka kigoda akionekani, mambo yake hovyo hovyo. Ndo ameipenda makalio, anafunga ndoa, yaani nakukata haya makalio tu, ataendeshwa na akili zitaendeshwa na hayo makalio. Maana mimi sielewi kai mtoto ameshikilia ndoa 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 ndoa. Haya, tuone itakavyokuwa.
Minapenda kishundu.
Unakumbuka yule demu aliyopita siku ile nakwambia yule mwana vitu vyangu?
Yule mwenye mkali mkubwa, yule UTI yule kwa inakatiza hapa siku zile.
Ule usugu.
Sisi tulikuacha tu, tumekuangalia mpaka unakwenda tukasema huyu bwana kaenda kutafuta UTI sugu kinguvu.
Kinguvu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke tayari yule nishamtambulisha nyumbani.
He, he, he.
Nishampeleka.
Na umempeleka kwa mama yako?
Sasa nikampeleka kwa nani? Kwa shangazi yako.
Yaani wewe utamchunguza vizuri mwanamke kwa sababu tu ana wenzele, ana kalio kubwa, kishundu cha kwenda, basi umempeleka kwenu, unataka umuoe.
Sasa nianze kumchunguza yule mwanamke, nishakuwa mimi FBI au afisa upelelezi, nianze kumchunguza mtu.
Lazima umjue kwanza tabia zake, miondoko yake. Wewe unamjuaje sasa?
Sasa tabia zake Nione yule mwanamke tabia tutatumia za kwangu, kikubwa vile vitu vyangu hanavyo.
Sasa kwa hiyo umedhamiria kabisa utaka umuoe mweke ndani akaange nyanya.
Yaani yule mimi niko tayari namtia ndani.
Ana mdogo wake hivi.
Mdogo wake
Sasa kama huyo vile anajikulia huko, mdogo wake atakuwaje kuwaje?
Anajikumia huku.
Mdogo wake naye hivyo hivyo. Nipigie pasi bwana, nipigie pasi.
Sasa wewe mbona ueleweke? Mara unataka vimodo, mara unataka vile vitu ninavyovitaka mie, mbona ueleweke?
Bwana wewe, vile vitu vina wenyewe vile. Wewe angalia mzigo kama unani asautaka mifuso na misamitrela.
Anajikunia huku yule na kualika kwenye harusi wewe.
Hapo kwenye harusi na mimi hapo hapo ninapiga pande kwa mdogo wake nimemchukua.
Wacha wewe.
Muhimu kwenye harusi uko usiwe harusi nini?
Harusi. Harusi kesho.
Hata mwezi hamjamaliza harusi kesho.
Tumalize mwezi kwani chumba cha mtihani hicho. Vitu.
Haina shida, umetafuta UTI gari ya kinguvu, na ukipata matatizo tukitafuta tukuacha. Si umependa kalio, hujapenda tabia.
Kalio ile ndio italinda ndoa yangu.
Hamna shida, kalio italinda ndoa yako bila shaka.
Bila shaka ndio hivyo.
Minapenda kishundu, Vumi Kishundu, ona alivyoumbwa na Mungu.
Binti Vumi Kishundu, uko tayari kuolewa na Abdul? Nauliza mara ya pili, Binti Vumi Kishundu, uko tayari kuolewa na Abdul Madebe? Nauliza kwa mara ya mwisho, Binti Vumi Kishundu, uko tayari kuolewa na Abdul Madebe?
Vumi Kishundu.
Ndio tunayo na tunatamba nayo. Masuala ya ubaba leo. Mambo mulwa.
Abdul Madebe, uko tayari kumuoa Binti Vumi Kishundu?
Mimi niko tayari tena kwa mahali tuliyokubaliana.
Nauliza kwa mara ya pili.
Ndio.
Bwana Abdul Madebe, uko tayari kumuoa Vumi Kishundu?
Mimi niko tayari tena kwa mahali tuliyokubaliana bila tamko.
Nauliza kwa mara ya mwisho.
Ndio.
Abdul Madebe, uko tayari kumuoa Binti Vumi Kishundu?
Nikiona kishundu roho yangu kwatu.
Huku shehe wangu, mambo ya dunia hayo achana nayo. Sasa ustazi, nilikuwa naomba kuuliza kitu kimoja. Sisi Waislamu si tunaruhusiwa kuwa wake wanne na huyu ndo mke wa kwanza.
Ni ndio, lakini sasa huyu hajawa mke bado.
Nilikuwa naomba tumchukue na yule,
Hajawa mke bado, hujadhani. Hii ni kwa nakuuliza awe mke huyu.
tumjumlishe yule sasa awe mke wa pili.
Hiyo bwana huyu vitu vya ovyo.
Ana vitu vyangu sasa yule.
Kwa hiyo na huyu.
Sasa si ndo mwenye vitu vyangu 40 jumlisha.
Minapenda kishundu, Vumi Kishundu, ona alivyoumbwa na Mungu. Vumi Kishundu.